Siongee kama mchambuzi kwa sababu wachambuzi sasa hivi ni wengi, hata watoto wadogo wenye umri wa miaka 20 ni wachambuzi, wakati umri wa kucheza mpira wao wanachambua mpira. Simba walikuwa jeuri wa kusema watapata matokeo wale, ile sio akili yao, ile ni akili ya wachambuzi wetu ambao hawajui mpira, kwa sababu nilimsikia mchambuzi mmoja anazungumza kwamba Simba ndo ile ile ambayo imekaa sehemu moja kwa muda mrefu. Yanga ni timu mpya ambayo wachezaji wao bado ni wapya, bado hawajazoeana, na maana Yanga atafungwa kwa asilimia 99. Wachambuzi hao. Sasa kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wana utaalamu na mpira, wao wakawasikiliza wachambuzi, lakini mimi ambao mpira na ufahamu nikasema hii sio kweli. Kwanza wewe ulioongea mpira hajawahi kucheza, mimi nimecheza. Kwa sababu timu ya taifa utakuta mchezaji mwingine anachezea labda Manchester, mwingine yupo Real Madrid, lakini wanaitwa na wanakaa siku 4 na timu inaelewana. Kwa nini unasajili alafu unasema hii timu haijakaa kwa muda mrefu? Kwa sababu usajili ambao ameufanya Yanga, hajafanya usajili wa wachezaji wa kubahatisha. Amefanya usajili kwanza wachezaji wakubwa ambao wana uzoefu wa ligi ya mabingwa bara la Afrika, ambao kocha yeye haendi kufundisha, anaenda kuwapanga. Kwa sababu wale wachezaji wa Yanga hata ukinipa mimi ninao uwezo wa kuwapanga. Ni kuwauliza tu wao wenyewe, wanacheza namba ngapi? Mimi nacheza namba 8, wewe namba ngapi? Namba 7. Kila mtu achukue namba yake bila kuwafundisha kutumia mfumo wote wanacheza. Lakini shida ya kwetu hapa Tanzania, wachambuzi wamekuwa wengi, afu wengi ni wajinga, hawajacheza mpira kabisa. Na mimi nashangaa hizi media sijui wanachukua kigezo gani, au sijui ndio wanataka watu wa bei rahisi, kwa sababu mtu mwenye uwezo inabidi umlipe mshahara labda milioni 2 au milioni 1. Basi wao wanamtafuta mtu ambaye hana taaluma na mpira, anaajiriwa kwa sababu analipwa 200,000 ili yeye mambo yake yamuendee. Sasa wanaharibu mpira kwa sababu hana taaluma ya mpira. Sajili mtu, muajiri mtu mwenye taaluma ya mpira. Watu wa kuajiri wapo wengi, sio lazima asomee uandishi wa habari. Yeye anaenda kuchambua mpira. Unamuita mtu kama Jamhuri Kihwelo, Mohamed Hussein Machinga Daima, unamuita kama Kiemba, au ndo watu ambao wanastahili kuchambua mpira, kwa sababu hawa wamecheza mpira. Elimu haichezi mpira, elimu ni elimu. Wewe umesomea sijui mambo ya dokta, sijui umesomea, yani haihusiani na mambo ya mpira. Kile ulichokisomea unabidi ukifanyie kile, kwa sababu huu mpira sasa hivi umeingiliwa na watu wasiojitambua.
Konde Boy bwana, kwanza ulitazamaje Young Africans ya Manqoba namna ilivyo kwa sasa hivi, na wengi wanasema haijajipata muunganiko, lakini kwa jinsi tunavyoitazama kuelekea katika ligi kuu inapo
Timu ina muunganiko, kwa sababu mimi naongea kama mchezaji, siongee kama mchambuzi. Sababu nikijiita mchambuzi basi nitakuwa kama wale wasiojua mpira, kwa sababu wachambuzi ni wengi. Mimi naongea kama mchezaji. Yanga jinsi nilivyoiona ina muunganiko mzuri, kwa sababu mara ya kwanza kocha, kwa mimi mtazamo wangu, sababu mimi mpira naujua, aliwaambia nenda mkawasome Simba wanacheza mfumo upi na anatumia staili gani. Baada ikifika dakika 30 badilisha mfumo, cheza mfumo huu ili muwakamata. Yaani hiyo ni elimu ambayo kocha aliwapa. Kweli walipoingia wakawapa Simba nafasi ya kucheza mpira. Lakini Simba kuna tatizo ambalo niliona. Yaani yule namba 10, mtu wa kutengeneza nafasi ili Ibrahim Doumbia afunge goli, yule mtu hawana. Sasa walikuwa wanacheza mpira mkubwa sana.
Chama si upo?
Chama mpira kama ule hawezi unajua Chama sasa hivi umri umeshakwenda. Na umri unapozidi kwenda unaweza kukaa sehemu ukasinzia kwa sababu ya uzee. Lakini watu wanashindwa kuelewa, umri ukishaenda umeenda, huwezi kulazimisha. Sasa Simba walikosa mtu wa kugawa mipira, ndio maana Doumbia anaonekana mbovu. Lakini Doumbia ni forward mmoja mkali, hata angekuja Yanga tungefurahi.
Doumbia ni mchezaji mzuri.
Mchezaji mmoja hatari sana. Unajua mimi mpira nimeucheza na acha hao endazimu wanaosema Doumbia sio mchezaji mzuri. Hao watu ambao hawajitambui, hawajacheza mpira. Ila Doumbia Ibrahim ni forward mmoja hatari sana. Sasa kilichotokea, Simba walikuwa wanacheza mpira kama ule riadha. Unajua unapoanza kukimbia, ukaanza kukimbia kwa kasi, lazima ukifika kwenye kona ya uwanja unachoka. Sasa Simba alianza mpira wa kasi, Yanga wanatunza pumzi. Baada ya dakika 25 Yanga kocha akamwambia haya sasa wa place, nenda golini. Ndo akaanza kuwa place. Ndo unapotaka kujua yule kocha ana uwezo mkubwa.
Akawa press kweli kwa kweli, yani dakika 2 goli limepatikana. Dakika 2 ile waliposema press, goli limepatikana. Ikawa sasa hata Libasse haendi, kashikwa, Chama kakamatwa. Yule kijana mfupi yule wa kujikukumua, mfupi anaitwa Kibabage, ana tabia kujikukumua. Alikimbizwa vibaya sana na yule kijana ambaye anaitwa nani huyu Jeshi, jina jepesi kutaja, ya Ukwasi. Jeshi alimkimbiza sana. Akija huko anakutana na Boka, anakutana na yule aliyotoka Komora, anakimbizwa mno. Na unapojua klabu ya Simba hawana vifaa vingi vya michezo. Wanacheza yule mpira wa kizamani, mtu amefungwa kamba hapa, kamba ya katani anavutiwa nyuma. Kwa sababu wao vifaa vile ya kisasa hawana. Wewe muangalie kama Boka sasa hivi anakimbia kama swala, kwa sababu Yanga wana vifaa vingi vya michezo. Sasa kitu ambacho mimi nimekiona, huyu kocha ameleta mabadiliko makubwa sana, na mimi nampa hongera Engineer Hersi kwa kitu alichokifanya. Na mimi nawashauri wanachama wa Yanga, Engineer akitimiza miaka 2, katiba ibadilishwe awe rais wa kudumu kama Museveni. Hiyo ni amri, sio ombi, kwa sababu akitoka huyu engineer sidhani kama tutampata kiongozi mzuri kama huyu kabisa, kwa sababu uongozi wa engineer akiongoza miaka 20 na Simba atafungwa miaka 20. Sasa wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, kama kuna machawa waache uchawa, wafanye kazi, wapate hela ya kula, lakini huyu engineer awe ni rais wa kudumu, kwa sababu kiongozi akiwa mzuri haina haja ya kufanya uchaguzi. Ina maana engineer ni kiongozi mzuri kwa sababu wachezaji walioleta wanaonekana.
Sawa. Konde Boy, mara baada ya nyie kuchukua hilo kombe la Ngao ya Jamii, moto umeibuka kwa upande wa pili. Simba Sports Club wa mashabiki wao wameinuka na kusema kwamba kwanza Simba wanasema wamewadanganya kwa sababu waliwaahidi kwamba mechi itakapomalizika tu watamtangaza Faisali pale, lakini hakutangazwa. Mbaya zaidi kwamba Selemani Mwalimu kamia Yanga ndani ya siku mbili kachukua medali. Sasa watu wanasema haiwezekani, wameandika barua kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kusema kwamba kwa nini katiba mpya haitumiki. Hii umeipokeaje wewe kama mwanamichezo?
Na walioandika barua hii ni mashabiki au ni watu gani?
Kabisa, wale influencer wa
Mashabiki. Mshabiki hana nguvu yoyote. Mshabiki hana nguvu yoyote kuandika barua akapelekea mkuu wa mkoa.
Nataka Mo ang'oke.
Mo hawezi kungoka kirahisi kama wao wanavyofikiri. Hawezi kungoka kama wana, kwa sababu ili katiba hiyo ya zamani ambayo inaendeshwa mpaka sasa hivi, hawa hawa wanaosema katiba hii mpya itumike ndio hawa hawa waliingiza hiyo katiba. Na hao mashabiki, sababu mpaka sasa hivi Simba ina wanachama. Ina maana inaonyesha kabisa Mo timu ni ya kwake, kwa sababu timu kama ina wanachama timu si ya Mo. Hawa hawa mashabiki hao wanaosema oh, Mo aondoke ndio hawa hawa waliokuwa wanampigia makofi na kuishangilia juzi. Baada ya kusema hela ipo benki akashangilia. Sasa hawa hawa ndio wanaosema itumike katiba mpya, Mo sijui aondoke, sijui afanyaje. Mo hawezi kuondoka, yule kama kuondoka kisheria, umpe chake aondoke.
Wewe wampe chake.
Wampe chake aondoke, sio kuondoka kihivi kama wanavyofikiri. Unajua mashabiki wa Simba hawa sawa sawa na yule aliyomsaliti Yesu, anaitwa nani yule?
Yuda Iskarioti.
Yuda. Yuda alikuwa mtu mweusi, ndo alimsaliti Yesu kwa ajili ya pesa. Hii pesa ni mbaya. Hawa mashabiki hawa wanaangalia maslahi yao. Mara leo wapo kwa Mangungu, mara wanageili wapo kwa Mo. Yaani wao wanachokiangalia ni maslahi. Hawa wana utofauti na Yuda. Sababu Yuda ndio leo kamsaliti Yesu. Walikuwa Yesu anakuja na watu wake na wote wana ndevu. Sasa yule Yuda Yesu anamfahamu, akaenda kumuunganisha kwa bwana, ukimsikia Yesu mwenyewe ndio huyu hapo mwenye ndevu aliyosimama hivyo. Ndio Yuda alivyo kafanya. Ndio sawa sawa na hao mashabiki hao wa Simba, hao wanaangalia maslahi yao.
Lakini ukiangalia ndani ya Simba tatizo ni Mo, tatizo ni nini?
Mimi nilishasema mwanzo. Unajua niliwaambia Simba hapa tatizo ni Mo. Hataki kutoa pesa ya nini? Ya usajili. Wao wakasema hakuna hiyo. Hatutaki Mangungu. Wanamsakama Mangungu kwa sababu Mangungu kama Mangungu hana nywele za katani. Mangungu kama unavyomuona hana nywele za katani.
Na Mangungu kama angekuwa na nywele za katani zimezinga hivi, nywele za katani, Mangungu angeheshimika.
Bwana.
Hapa Tanzania kuna desturi moja, watu wengi wanathamini sana nywele za katani kuliko hizi nywele za kipilipili kabisa. Lakini kama Mangungu angekuwa hata mijikilimu akawa na nywele za katani wangemuheshimu, lakini haheshimiki kwa sababu yeye hana nywele za katani. Lakini Mangungu pale Simba unapoona, unajua watu wengi Mangungu hawamfahamu. Nilisoma comment moja anasema Mangungu anasoma katiba mpya, amesoma. Watu wengi Mangungu hawamfahamu. Mangungu ni msomi, tena amesoma Ulaya na ameishi Ulaya, ila hana tabia kujitangaza. Na pale Simba mtu mwenye elimu kubwa ni Mangungu, na ndio maana ile timu la control. Yaani kama wangeshtuka mapema wakakaa na Mo chini wakazungumza na ukistaarabu, kama kuna chake apewe. Kama angekuwa na nywele za katani Mangungu angeheshimiwa, kwa sababu Simba ikifungwa tu wao wanadili na Mangungu, hawaangalii shida iko wapi. Mangungu anapata shida kwa mashabiki wa Simba ambao ni mayuda. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakiona.
Sasa nini kifanyike ndani ya Simba kuelekea kesho ndo siku ya mwisho kwa maana ya katika upande wa usajili?
Swala la kusajili Simba kwa muda huu hawana pesa. Si unakwambia pesa ipo benki na mtandao unasumbua. Ina maana hawezi kusajili kwa muda huu kwa sababu pesa ipo benki na mtandao unasumbua. Na nimesikia wamemchukua mchezaji mmoja wa Mashujaa anaitwa Mgunda. Misimu miwili na goli mbili. Unaona? Misimu miwili Mgunda na goli mbili. Sasa sijui pale anafuata anaenda kufanya kazi gani?
Nakwambia ndio mbadala wa Selemani Mwalimu.
Sawa, ni mbadala analetwa tu kama walivyoletwa wachezaji wengine, lakini mimi ninachokisema Simba kwa muda huu usajili wa dirisha kubwa wameshafeli, na waliosababisha Simba ifeli ni wachambuzi. Sababu tulikuwa tunaambiwa Mayele anakuja, sijui nani huyu Peter anakuja, Feitoto anakuja, wachambuzi hao wanabuni tu sijui ili wapate nini wao.
Mpaka sasa hivi wanasubiria Feitoto aje.
Na mpaka muda huu wanamsubiri Feitoto aje wapi Simba, na Feitoto mwenyewe hawezi kwenda Simba bila kutoa bilioni 1 ya Yanga. Je, Simba hiyo bilioni 1 utaipata wapi? Ndio shida iko wapi? Shida ni pesa. Kama ingekuwa kwa mkopo kweli Feisal angeenda Simba, lakini panahitajika hela.
Wewe Konde Boy unaamini kwamba hizi pesa za kuchanga zinaweza kumsajili Feitoto?
Hizo pesa atachanga nani?
Sio wametoa lipa namba hapo kwa ajili ya kununua jezi watu.
Hakuna mshabiki yoyote wa Simba mwenye uwezo wa kununua jezi ya shilingi 45,000.
Bwana.
Hayupo. Wao wenyewe wanaombaomba tu. Kwani makelele yote unaona sio kwa ajili ya kuombaomba? Haya makelele hayo unayoona kwa ajili ya kuomba. Na ninasema hivyo, kuna kijana mmoja alikuja katika tawi letu la gerezani, yeye ni Yanga piu, lakini sasa hivi kajibadilisha, anaitukana Yanga na kuihoji Yanga na kuidhalilisha. Akili yake yeye mwenyewe, wale watu wa Simba wampe pesa yeye, kumbe yeye hajui. Hii Simba tangu imezaliwa haijawahi kumpa mtu hela, kwa sababu wao wenyewe hela hawana. Unaona? Yeye mwenyewe akili yake kusema nikiponda Yanga nitapata hela. Huyo kijana na anajijua mwenyewe, sintaji jina. Lakini yule ni Yanga piu. Sio kubahatisha, ni Yanga piu, lakini anaiponda Yanga ili mradi apewe pesa. Mshabiki yote wa Simba hana uwezo kukupa hata shilingi 100 kahawa.
Konde Boy
Wameshakwama tenge ukoloni. Simba yenyewe mashabiki hao wameshakwama tenge ukoloni. Kuna mchezaji gani wa Simba amewahi kuchangiwa hela pa? Hakuna. Marehemu Mafisango kule Kongo alienda kuzikwa, yani hata maji ya kunywa pale hakuna. Kuna yale maua. Wenzetu wa Kristo mara nyingi wanatumia maua kuweka juu ya kaburi. Maua hakuna, wakakata tu miti fulani yenye asili ya maua wakapachika kwenye kaburi. Sasa hiyo ni timu. Ha? Sasa hawa mimi naahidi Simba wanasema nataka kuchanga, wakifikisha milioni 600, hawa washabiki wa Simba hawa wakifikisha milioni 600 ya kuchanga, mimi mwenyewe binafsi natoa milioni 1. Ipo.
Bwana Konde Boy.
Ipo, nifuate na wapa. Simba wakifikisha milioni 600 ya mchango, natoa milioni 1 cash, na kama sitoi nikamatwe. Hiyo milioni 1 kama sitatoa nikamatwe. Waniambie hii milioni 600 na ile mwamala ule wanionyeshe, hii alitoa fulani, hii alitoa fulani. Yaani iwe hivyo, sije wakaleta mambo uhuni, wakaenda kukopa benki, wakaja kaonyesha, sababu wanaweza, wale si wajanja. Wale watoto wa mjini madalali.
Sababu dalali mtu wa kuchenjisha vitu, korofi korofi mwingi sana. Hawa madalali wasiokuwa na vibali nani, hao wasiokuwa na leseni hawa. Sasa sije kaenda kukopa benki, waniletee muamala kama wanataka kutuma Voda, sijui lipa namba, waleti muamala pa waliotuma milioni 1 na wapo. Hakuna mshabiki yoyote wa Simba kuchanga hela kafika milioni 600, hayupo.
Lakini wewe unaonaje swala la Feitoto kwenda Simba, inawezekana kweli katika msimu huu?
Hata wewe ndugu mwandishi, huwezi kutoka sehemu ambayo unashiba ukaenda sehemu yenye njaa, wewe utaenda? Ha? Kama timu mchezaji anafungwa kamba ya katani tumboni anavutiwa nyuma, wakati kwa Balesa kuna vifaa vya michezo, wewe utaenda kwenye klabu kama ile? Ha? Timu yenyewe wanazunguka uwanja mara 10, mazoezi ya kizamani, hawana vifaa vya kisasa. Wewe utaenda kufanya nini? Feisal hawezi kwenda. Na Feisal kama kenda Simba, najua haendi kule, sio kula chumvi kule, atakula kokoto.
Kama
Sio kula chumvi kama alivyosema Yanga anakula chumvi na ugali, kule Simba atakula kokoto. Ile ya chumvi unatia kwenye mboga, dunia mzima chumvi inatumika. Kule Simba atakula kokoto. Sababu Simba hakuna pesa. Si unasikia hao wanasema wote tuende tuandike barua tumwandikie mkuu wa mkoa. Sasa mkuu wa mkoa unafikiri anaweza kutoa maamuzi kwenye mpira kusema fanya hivi fanya hivi? Hata waziri wa michezo sidhani kama anaweza kuingia katika mtego huu. Na wakiingia kwenye mtego huu, ile timu inafungiwa, inashushwa daraja, biashara imeisha.
Na kumbuka mkuu wa mkoa jina lake alibadilishwa sasa hivi haitwi Chalamila kwa maana ya Robert Chalamila, yeye anaitwa sasa hivi anaitwa Albert Shalulile.
Jina lake la zamani
Ni Albert Chalamila. Sasa hivi anaitwa Albert Shalulile.
Na yeye anapenda starehe, si binadamu. Sababu sehemu iliko starehe lazima uende kule. Sasa wao Simba wanajipendekeza kwa mkuu wa mkoa, sijui andike barua afanyaje, unaona? Ila anaipokea na weka kwenye kabati basi, kwa sababu wewe Mo ameshawahudumia Simba na mwenyewe siku moja niliwahi kumsikia amewekeza bilioni ngapi? Bilioni 80 na kama 8 hivi. Alafu tukaambiwa Simba yenyewe ina asilimia 51. Wanachama ndo wenye asilimia ngapi? 51, yani zile hisa. Sasa je, waulize kuna mshabiki wa Simba ameweka hisa? Sababu mshabiki wa Simba wanaojua hisa hata 10 hawafiki, maana ya hisa, sio kula hisa hawafiki. Hawajui chochote, wanaenda tu. Mashabiki wa Simba wao hawajui chochote.
Sasa nimesikia baadhi ya maoni ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba na wao wanatamani Simba iwe na mwekezaji mmoja kama ambavyo Yanga alivyo, yani kwamba wana bosi mmoja akifanya maamuzi anafanya maamuzi yeye kama yeye, lakini Simba wanakuambia wao kwa nini wanasema wanatakiwa wawe na wawekezaji zaidi ya mmoja? Hicho wanacholalamika kwa nini?
Ndio maana nikasema hawa mashabiki wa Simba ni Yuda, walimsaliti Yesu, na ndo haya yanayotokea. Kwa sababu hawa walikuwa wanasema tajiri kijana huyo, tumpe timu yote. Na wakaandika wenyewe katiba ile zamani wanamuita tajiri kijana. Yaani mtu ana miaka 50 na mvi unamuita kijana. Sasa leo wanasema tuwaige Yanga. Huwezi kuwaiga, lazima ufumue ule mfumo wa kizamani, umlipe chake aondoke. Sasa je, hao walioandika hiyo barua kumpelekea mkuu wa mkoa, waulize tu hao wenyewe binafsi wana akaunti ya benki? Sababu wale hela zao, hela za kula, umpate 30,000, shilingi 20,000, siku zinaenda.
Sasa kwa GBS nani ana account benki?
Hamna kitu, hakuna mshabiki wa Simba mwenye akaunti benki, hao hela wanatunza mifukoni. Pale mwenye akaunti ya benki ni Mo peke yake, ndio maana akakwambia hela zipo benki. Ameshawajua hao hawana hela, ndio maana akakwambia hela ipo benki na mtandao unasimbua. Sababu ameshawajua hawa hawana akaunti. Akaunti anayo yeye. Angalia walichokifanya, aliposema hela ipo benki wakashangilia, kwa sababu benki ni kitu kigumu kwa Simba. Yaani benki ni hanasa kwa mashabiki wa Simba. Sababu maana hanasa kile kitu ni kikubwa kuliko wewe ukiwezi.
Kwa hiyo Konde Boy, neno mwakani tena unaliona likifanya kazi?
Neno mwakani tena hili litadumu zaidi ya miaka 30. Sababu sisi tunataka tubadili katiba, na sisi katiba yetu nayo inabidi sio kubadili, tunairekebisha kipengele kidogo tu, sababu kuna kubadili katiba alafu kuna kubadilisha kipengele kidogo tu cha sheria. Yaani katiba yetu sisi tukibadilisha, huyu injinia Akai milele kama Museveni yule Uganda, akae tu pasikiwe na uchaguzi, pasiwe na nini. Sisi tunachohitaji ni maendeleo. Kama maendeleo yanaonekana, hakuna haja ya kumchagua mtu yoyote. Ndio maana hata siku hii tulinyosha mikono tu injinia akapita, kwa sababu injinia ni kiongozi mzuri. Leo Simba, mimi anapotabika mshabiki wa Simba, kama yeye anafungwa, anarudi uwanjani analia, mimi najisikia vizuri. Sasa nikijisikia vizuri mimi nanenepa, wao nakonda. Ndio maana nasema hii katiba ya Yanga tunafanyia kirekebisho, injinia we kiongozi wa kudumu.
Sawa, malizia na hili hapa. Wanasema Selemani Mwalimu pale anaenda kupoteza muda wake na mwisho wa siku atakuja kupotea kabisa.
Maneno hayo kazungumza nani?
Mashabiki wa Simba.
Hata mwanamke unapompa talaka anasema hawezi, tuone sasa mimi ameniacha. Hawezi kula yule, ajui kama pesa wewe ndo unatafuta. Selemani Mwalimu Yanga atapata namba kama ilivyokuwa anapata Simba, kwa sababu Selemani Mwalimu ni mchezaji wa ndani ambaye tunategemea kucheza AFCON. Ina maana Selemani Mwalimu atacheza na namba atapata, kwa sababu hii ligi itaenda haraka haraka ishe, na Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri. Yale ni maneno ya kukosa tu.
Basi shukrani sana.
Asante.